B2K mnyama yuko humu ndani,
Oh.
Endelea kuthibitisha unyama.
ana hata kelele taratibu kabisa, mambo yanakuwa mazuri sana sana sana.
Oh yeah.
Lala jamani, lala. Hivi ni kitu gani ambacho kilifanya ile ngoma ikapita bila kupingwa?
Kura zote za ndio.
Ni kitu gani ambacho unahisi kilisukuma ama ni unajua kuna zile karatasi unaandika like trigger point ambayo ilifanya ile Lala watu wakaipenda. Ilikuwa ni kitu gani ambacho unahisi wewe?
Nadhani kwanza niliwini kwenye target ya kipande ambacho nilikata kwa ajili ya kuanza kupost kwenye teaser, lakini pili aina ya promotion ambayo nilifanya na support kubwa ambayo mlinipa.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa ngoma zako nyingine ni promotion ilikuwa ni tatizo ama ni ilikuwa haijafika pale ambapo ulikuwa unatamani kufika ama ilikuwa vipi? Kwa sababu ngoma za kwako ni nyingi na watu wanakufahamu.
Yeah.
Nyanda za juu kusini huko wanafahamu bala la B2K.
Za kutosha. Yaani ameanza kuvuma kule alafu wengine walikuwa bado hawamuelewi wala hawamjui.
Umeona sasa? Ehe.
Nadhani utofauti ulikuwa ni kwenye promotion. Mwanzo nilikuwa sifanyi sana promotion.
Okay.
Yes, nilikuwa sifanyi promotion kwa sababu nilikuwa bado sijapewa zile njia ambazo unajua ukifika sehemu lazima utulie, usome mchezo alafu uone unaanzia wapi. So nilivyo wakati nimefanya ile kazi tukakaa chini nikapewa njia zote, ni mimi tu nikachukua fungu nikaweka mezani na nashukuru Mungu ngoma imeondoka.
Oh yeah.
Yeah.
B2K, karibu sana Planet Bongo.
Shukrani.
Kwa mwaka huu hapa ni mara ya pili umekuja? Kwa mwaka huu ni mara ya pili.
Yeah, mara ya pili.
Alikuja kwa
Yeah, mara ya
Mara
ajili ya hii.
pili.
Mara ya pili leo amekuja hapa.
pili, yeah, for sure.
Yeah, mara ya pili.
Kwa hiyo karibu sana, karibu sana Planet Bongo. Kila siku ni pleasure kuwa nawe.
Shukrani sana.
Mambo yanakuwa mazuri. Na mimi baada ya sasa ya Lala hiyo, hizi ambazo zinafuata umeshajua njia.
Yeah.
Yaani hatutokupoteza.
Yeah, hamwezi nipoteza. Yaani siwezi kubaki nyuma kwa kifupi.
Good.
Yeah.
Safi sana bwana. Kitu ambacho mimi nakiona kwa B2K ni mtu ambaye ana jicho fulani hivi la promotion. Ukijaribu kuangalia hata kwenye mitandao yake kama TikTok kule ambako watu wengi wamekufahamu kule, lakini effort yako kubwa umekuwa ukiweka nje ya mitandao ya kijamii tofauti na wasanii wengine.
Yeah.
Yaani anaamini kwamba akishaweka kwenye kazi yake digital inatosha tu.
Yeah.
Lakini wewe umekuwa ukithamini sana hiyo. Unahisi ni kwa nini wasanii wengi wanapuuzia hiyo?
Anapita kwenye interviews.
Yaani masuala ya radio, TV watu wanaweka pembeni wanasema wa internet tu inatosha tukiweka kule.
Yeah, ni kweli.
I know. Yaani kila kitu kina faida yake. Kwa sababu kuna watu sasa hivi hata TikTok hawana, unajua eh.
Kweli?
Kuna watu hawana simu kubwa hizi ambazo tuna download TikTok, my Instagram, lakini wanasikiliza sasa hivi radio na wananisikiliza.
Ndio.
Kwa hiyo watu wasijidanganye kusema sehemu moja tu labda inatosha. No, lazima utembee kote. Hapa nitafika nitapata mashabiki kadhaa, nitaenda sehemu nyingine nitapata mashabiki kadhaa. Nikiwakusanya kwa wingi basi naweza kufika sehemu.
Oh yeah. Na kudhihirisha kwamba B2K hakuwa anasubiria collab ya mtu ama upepo kama tunavyosema.
Yeah.
Hii hapa ya pili amekuja zake peke yake.
Ndio.
Hakuna featuring wala nini. Nikajua basi kwa vile ile featuring imefanya vizuri, huenda tungepata kutoka kwako tena featuring nyingine ya msanii mwingine ikafanya vizuri zaidi.
Yeah, ratiba ilikuwa hivyo. Ratiba ilikuwa niachie collab, lakini msanii ambaye nilifanya naye yeye ni Muislamu.
Oh. Okay.
Yes, kwa hiyo akaniambia kuachia unaweza achia, lakini hatuwezi kufanya promo kwa pamoja kwa sababu mimi nitakuwa niko kwenye mfungo.
Promo kwenye mfungo.
Kwa hiyo nikaona haina haja, niachie tu nyimbo nyingine, then mfungo ukiisha basi nitaachia collab.
Haina haja. Haya, nani kwani ni muamuzi wa hayo maamuzi yote katika mziki wako?
Yeah. Huwezi
Maana
Management na nini?
amini. Mimi ujue mimi sina meneja, yani sina nani.
ndio maana imekuwa rahisi.
Mimi ndo mimi.
Yaani kwamba ukifikiria wazo hili hili likija unapiga chini unaamua lingine.
Yeah.
Yeah, kwa sababu pia umepita muda mrefu sijaachia ngoma.
Imekuwa rahisi kiasi gani?
Okay.
Nyimbo imefanya vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri, lakini kukaa kimya pia sio kitu kizuri kwa sababu tushapata chance.
No. Yeah.
Ndio maana nikaona nisikae kimya mpaka mfungo uishe, nitakuwa nimekaa kimya sana, niachie nyimbo then mfungo ukiisha pia tunaachia kazi nyingine.
Oh yeah.
Yeah.
Kufanya kazi peke yako, ushawahi kufanya kazi na management?
No.
Aha, na hautamani ama ukiona watu wengine ambao kwenye management, like umefanya kazi na Vanillah, namna ambavyo mmeweza kucollaborate na kufanya promo ya ngoma ya Lala, unaona vipi maisha kwenye management?
Yeah. Mimi naweza nikaona kwa upande wake yeye yuko sahihi na yuko sehemu ambayo anapata kile ambacho yeye anakihitaji.
Okay.
Mimi binafsi sio kwamba management huwa hazijua zinakuja, lakini mimi kwa mazingira yangu huwa naona nitaukosea uongozi mapema.
Msanii ana hela kuliko management.
Kwamba
Sasa itakuwaje? Mtu ana
shughuli inaanzia hapo.
Hapana.
hela kuliko management.
Shida, unaona nikwambie kitu.
Yes. Yeah.
Shida sio hela. Mimi niko peke yangu kwenye familia, familia inaniangalia.
Okay.
So likitokea tatizo sijui auntie anaumwa, sijui naye anaumwa, sifikiri kitu chochote zaidi ya kuwasha gari nirudi Iringa Makambako niende nikahakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Ni wewe unaangaliwa.
Sio, umenielewa? Kitu ambacho management ikipiga, wewe uko wapi bwana, sasa hivi nakatisha kitonga naenda nyumbani.
Nasoma.
Imekuwaje?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo natamani kufanya kazi na watu lakini naona nitawakosea sasa kwa nini? Yeah.
Na kasi ambayo unaenda nayo hiyo hiyo wewe inakufurahisha?
Kwa sasa hivi nashukuru Mungu walao nahitaji kufika mbali zaidi, lakini kwa sasa hivi walao tofauti na nyuma.
Sasa kwa nini usiweke wazo la management? Kwa sababu kama ukiwa na management mipango itakuwa ni mizuri zaidi eh?
Yeah.
Mambo ya nyumbani yataendelea kuangaliwa kwa sababu shida za nyumbani haziishagi mwanangu.
Yatakuwepo kama kawaida.
Watu
Yeah, sahihi.
Uwe na management usio na management, shughuli ziko pale pale.
wanameza wembe kila siku. Ziko pale pale.
Yeah.
Umeona? Yes.
Sahihi, uko sahihi sana.
Yeah.
Lakini pia kuna mambo mengine, mabiashara biashara manini.
Okay.
Yaani kuna vitu vingine lazima mimi niende nikajihakikishie.
B2K ananichosha sana.
Unafikiri na serious nikwambie kitu, umeona mimi na saundi kubwa sana kule kusini.
Yeah. Okay.
Muziki pia wa kukodisha. So umeelewa? Yaani unaweza ukawaachia vijana wakasema wamechukua wamepeleka huko, booster moja irudi.
Okay.
Sasa kitendo cha booster kakaangu, sio kitu kidogo.
Kwa hiyo inabidi kila kitu uanze kufuatilia.
Yeah, lazima nifuatilie, yani lazima nifuatilie.
Yaani
Ikitokea leo B2K anatafuta management, yani kwamba tunakaa chini tunafanya kazi na management, ni vitu vipi ama terms na conditions zipi ama masharti yapi ambayo wewe unaweza ukayaweka pia ukasema bana, bila hivi vitu mimi sitakuwa comfortable kabisa, ili kuweza ku maintain mazingira ambayo uko nayo pia?
Yeah. Nadhani cha kwanza mimi najua sharti kubwa itakuwa ni lile labda siruhusi kufanya kazi sehemu yoyote bila wao. Hilo naliweza. Hilo nalimudu. Yani hilo nalimudu kabisa.
ndio.
Lakini sasa ikitokea nimepigiwa simu labda mtu ambaye amenilea anaumwa, mimi nachanganyikiwaga kwa sababu najua mimi namuonaga yule ndio Mungu wangu wa duniani, ukiacha wazazi wengine ambao
Ni kweli.
Yeah.
wametangulia, amenipambania tukiwa nimekuwa kichanga mpaka sasa hivi. Yes, kwa hiyo akiniambiaga naondokaga tu yani. Sasa hivyo ndo nitakuwa kosa.
Au lengo lako wewe ni kuwa na record label ambayo kuna wasanii watakuwa chini yako pia, yani wewe hutaki kuwa juu ya mtu, ya chini ya mtu?
No. Yani mimi mtu yeyote akija, unajua walio wengi sio kwamba hawaji. Wanakuja, lakini wanakuja na maneno na sio mipango. Sasa hivi hamna sehemu inatumika maneno brother.
Yeah.
Ni hela tu, yani mtu anakuja, wewe sikiliza, tunataka tufanye kazi, ndio? Labda kwa mwaka tunaachia project 5. Project moja inatakiwa labda inagharimu kuanzia audio production, video production, promotion, sijui usafiri nini. Project moja inatakiwa ichukue labda milioni 6 au milioni 7. Maana yake mara 5 ni shilingi ngapi? Mzigo huu hapa benki, njoo tufanye kazi. Tuone tunafanya nini. Lakini mtu anakuja, unajua tumekuja, oya tupambane bwana, unajua tunaweza, njia tunazo, sasa tunapambana nini?
Yeah. Hakuna kupambana bila pesa.
Hamna kupambana bila pesa.
Kwa kuelewa mapambano yatakuwa ni magumu sana tena kukatisha tamaa.
Yeah.
Haya mapambano yanapigwa knockout.
Yaani mapambano tu bila pesa jamani, itakuwa vipi?
Aya.
Lakini pia nikupongeze, umekuwa ni uko vizuri sana katika kutoa audio na video papo hapo kaka.
Yeah. Nashukuru.
Unapambana
Sio zoezi dogo.
Yeah, na napambana na sasa hivi sitamani tena kuja kuachia audio peke yake.
wewe. Au
Yaani hayo ndo malengo yangu. Yeah.
Kwa hiyo haya maneno ya watu kama sasa hivi jamani, tunatoa ngoma lakini video zinagharimu sana na haziendi, watu hawazifuatilii YouTube. Wewe yani hajaingia kabisa.
Mimi hapana. Watu wanaangalia video. Yaani mtu asijidanganye hivyo.
Yeah.
Kwa sababu muziki ni kitu ambacho kinasafiri mbali sana.
Ni kweli.
Yaani kinasafiri mbali sana bila kujua. Mimi binafsi kwa mara ya kwanza nakumbuka show yangu ya kwanza ya hela nyingi nilipoga milioni 2 Mwanza. Yaani bro alinipigia simu akaniambia, oya, inakuwa unafanya show shilingi ngapi? Nikalopoka tu milioni 2. Akasema fresh, akaniingizia akanikatia flight going return.
Mwaka gani huo?
Yeah.
Nikashtuka nikaona hii 2019 hiyo.
Yo.
Nikashtuka nikamwambia huyu brother amejiamini nini?
Wakati huo tuna hit songs za kutosha ama ilikuwaje?
Ndio?
Hii nafika kule saa 6 naambiwa jiandae. Unajua ukumbi umejaa hapa kukanyaga hapa hapo, natamani niombe brother niongezee hela basi.
I see.
Ndio maana niko chap sana eh.
Yeah, kwa hiyo mziki unasafiri sana, watu wasichukulie masiala. Kila kitu ambacho unatakiwa kukifanya kwenye mziki kifanyike tu.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa sababu hatujui ya kesho.
Sawa, tumeshasanuka sasa, biashara imekuwa muziki na muziki umekuwa biashara.
Yeah.
Kutoka milioni 2 mpaka sasa hivi. B2K hawezi kuja kwenye show yako bila kiasi gani?
Hiyo ni private kaka.
At least makadirio, yani labda mbili tuzidabo mara ngapi? Mara mbili, mara tatu, mara nne?
No, hiyo ni biashara hapana.
Siri ya kampuni.
Yeah, si ya kampuni.
Kampuni ambayo ni B2K peke yake.
B2K ndo ambaye anajua anafanya maamuzi, naenda wapi siendi wapi.
Oh yeah.
That's really good. Safi. Lakini mimi ningependa sana siku ukija hapo na watu ambao wanakusaidia, kwa sababu ukiwa unafanya na kazi na watu na wewe unapata nafasi ya kufikiria zaidi.
Kuna mawazo ya ziada pia.
Yeah.
Umeona eh?
Ni na mpango wa kutengeneza timu ambayo itakuwa iko sawa, ndo niko kwenye kujitafuta.
Good.
Nikiwa na watu ambao wanaweza kufanya mambo yangu. Yaani natafuta wale watu ambao najua kabisa hawa tutafanya kazi.
Yeah.
Yes, hata wakiwa hawana hela, mtu tu akiwa na uelewa mkubwa kuhusu muziki ananifaa kwa sababu mimi nafanya kazi.
Yeah.
Yaani sio kwamba eti nitashindwa kufanya show basi yeye atashindwa kupata mshahara kwa sababu sijafanya show.
Yeah.
No.
Maisha yako yanaenda.
Yeah.
Niko hapa ndio ngoma mpya B2K bwana.
Shughuli inaendelea. Yeah, for sure.
Hebu tuambie ni nani huyo anaambiwa yuko hapo?
Mimi hiyo nyimbo nimesema niko hapa na namaanisha kwamba mimi ujue kwenye ujana huwa tunalukaluka sana.
Ni kweli.
So mimi nimeshaluka, nimemaliza, nimeamua kumpata mmoja, nimetulia.
Tulie.
Yeye akiamua, akiona hajamaliza mambo yake, pia anaruhusiwa kulukaluka akaenda, lakini atarudi atanikuta.
Atakukuta huko hapo.
Yeah.
Na? Kwamba?
Kwamba na yeye pia kama hajamaliza ujana wake anaruhusiwa kwenda, lakini mimi atanikuta home.
Yule mama kwa sababu nimeangalia kwenye page ya B2K amemwandika happy birthday kitoto changu.
Kwenye Yeah.
Sasa na mama yake kitoto chake, mama yake kitoto chako. Azunguka zunguke au bado au yule ndio ambaye uko naye.
Ni malengo yake yeye sasa, sio mimi.
Sasa ndio kichwa cha familia.
That's good, lakini uko tunasema hivi.
Yeah, for sure. Nitaka nimuulize hapo kwamba kwenye uhalisia, yani unakuaje? Yani unajua uhalisia ukifikiria katika hali ya kawaida, hii ni sanaa ambayo unaifanya,
Yeah.
Yeah.
kwamba unawakilisha kundi la watu fulani.
Sahi.
Binafsi yako wewe kama B2K unaweza ukafanya hivi kwamba wewe nenda bana, moyo wangu mimi unakusubiri tu.
Uko umesuzika.
Na unaona kabisa bana anaenda huku huku na huku, kwa sababu lazima utakuwa unamfuatilia.
Na vijana wa siku hizi wanavyojua kuchafua roho.
Umeona mimi ninachokiongea ni true story. Na brother wangu anaitwa Masai. Unajua? Yaani ana mke wake ni anamsumbua. Inafika stage mpaka anamkuta ndani na mtu mwingine na anamwambia tu, wewe mwanangu, wewe mwanaume, wewe ondoka. Niachie mke wangu. Hata wiki mbili haina hiyo brother.
Du.
Yaani hiyo ni live kabisa. Hata wiki mbili haina.
True story.
Kwa sababu mtu akishakuwa mtu mzima anajua hili ni baya, hili ni zuri. Anaweza kufanya au anaweza asifanye.
Yeah.
So kuna muda mtu ukimwacha huru anaweza akaogopa, kwa nini ameniacha huru? Yeah.
B2K, umesikia somo kutoka B2K?
Bwana bwana. Kwamba na mimi nilifuata au?
DJ na unayo? DJ na unayo? Chukua somo.
Oh, ashachukua.
Nini unajidai usikii?
Mimi pia naendelea ku naacha, mimi niko hapa.
Unaisikiliza hii.
Ni miwili mitatu.
Wacha watu wafanye mambo yao, alafu wewe upo tu.
Kama unaoa moyo basi tutakuwa umebarikiwa sana.
Inahitaji nguvu kweli. Kwa hiyo baada ya hii hapa ndio mpaka Ramadhani ishe.
Yes, Ramadhani ikisha tutaachia nyimbo nyingine. Hiyo ni collab ya.
Okay. Lakini hii mwitikio wake umekuwa vipi? Watu wamefanya vipi?
Ni
Kwa sababu umeambia watu wengi sana.
Challenge nini?
Yeah, challenge mpaka sasa hivi zinaelekea 7,000 huko pale TikTok.
Wow.
Lakini YouTube sasa hivi inaenda 13,000. Yeah, kwa hiyo unajua kwa sababu nimeachia Ijumaa, maana yake nikikazia kazia pia inaweza kuondoka.
Yes.
Mimi
I'll see.
Yeah.
nimependa video bana. Mandhari yale nini. Uzamani fulani hivi.
Yeah, kweli.
Nani ameshoot video?
Ameshuti director waya ni.
Anapatikana?
Anapatikana Kings pale, yule ameshuti huku ile ya Alikiba yeye.
Okay.
Yeah.
That's good, I see. B2K, asante sana kwa muda wako. Imekuwa ni pleasure sana kuwa nawe, naamini itafanya makubwa, tutaiona na tutacheza nayo kweli kweli.
Nashukuru sana.